أعمالنا. من يهده الله فلا ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه، واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. وقال سبحانه وتعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehema na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akimwambia baba yetu Ibrahimu alayhi salam, baada ya kuwa ametimiza kaida za Al-Kaaba Sharif, anapewa amri baba yetu huyu wa kiimani, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu, waite watu katika hija, watakujia watu juu ya kwa miguu na juu ya kila mnyama ambaye amechoka ameponda kwa safari, watakujia kutoka katika kila pembe ya njia, ili waje washuhudie, yale matukufu ya Mwenyezi Mungu na wamtaje Mwenyezi Mungu juu ya wanyama hao na wale katika nyama hao, lakini pia wampe kila mwenye matatizo, kila mwenye shida fakiri. Ndugu zangu, waadhin fi nnasi bilhajj, anaambiwa Sayyidina Ibrahim, hebu waite watu waje katika hija. Hija ni ibada ambayo imewekewa al-istitaa, uwezo, kama ilivyo kwa saumu, man istataa minkum falyasum. Ana afya njema, mwenye maradhi, ina maana anaruhusiwa kula, lakini kama huna maradhi hujaruhusiwa kula, ndio maana yake. Na katika hija imewekwa istitaa kwa yule ambaye atakayeweza kwenda kuhiji na aende, inakuwa ni amri kwake, ni faradhi kwake.
Ikiwa umepata uwezo hukwenda kuhiji na ulikuwa uwezo unao, hukwenda kwa makusudi tu, hukwenda kwa kujitia wewe unajua sana, hukwenda kwa ubakhili uliokuwa nao, hukwenda kwa sababu kuna baadhi ya maasi huwezi kuyaacha, unaogopa ukienda hija ukirudi yale tena huwezi kuyafanya. Ikiwa umepewa chansi na Mwenyezi Mungu ya uwezo ukawa nao, halafu hukutekeleza ibada ya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu wa namna hiyo akifa anakufa Yahudi au Nasara. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Ndugu zangu, hija kuna watu wanaitamani, wanakaa katika masiku 9 haya ndani, wanamlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe na mimi uwezo nifike katika nyumba yako tukufu. Wanalia kwa ibada mbalimbali. Kuna watu, ndugu zangu Waislamu, wanachanga pesa kidogo kidogo mpaka zinatimia, anakwenda kuhiji. Kuna kisa cha bibi kizee mmoja amejulikana kisa chake alipoteremka Jidda. Taban, mahujaji waliowahi kwenda kuhiji wanajua, mkishafika Jidda watu wanakuwa tayari wameshahirimia. Anashuka katika ndege yule bibi mtu mzima sana, lakini alihakikisha anakuwa wa kwanza kuteremka katika ndege. Kafika katika ardhi ya Jidda, anafika chini, anasujudu. Baada ya hapo sijida ikazidi kuwa ndefu, ikazidi kuwa ndefu, mpaka sasa watu wakasema wanaenda kumshika watu, mama, bibi, zamani Allah kisha chukua amana yake, kisha toka na roho. Wakaja watu ambao wamo ndani ya ndege lakini wanatoka kijiji kimoja, wakaanza kusema kisa cha huyu bibi, miaka 30 anachangisha pesa za kwenda kuhiji taratibu, anajikusanyia. Kiswahili chetu anadunduliza taratibu kwa miaka 30. Halafu anafika anasujudu katika ardhi ya Jidda. Mwenyezi Mungu anachukua amana yake akiwa tayari ameshahirimia. Nini kitatokea yaumul Kiyama? Huyu atasimama, atafufuliwa siku ya Kiyama mulabia, anamuitika Mola wake, labbaik Allahumma labbaik. Mimi na wewe na mwingine tunahitaji miaka mingapi kuchangisha, kuweka pesa ili tukahiji? Miaka mingapi? 10, 15. Je, neema alizotufungulia Mwenyezi Mungu tumezitumia? Sisemi kuna watu ambao wanayo majukumu yanayosababisha wawe na udhuru wa kutokwenda hija. Lazima unapoondoka kwenda hija uache nyumbani kwako pamekaa sawa. Kama una mzazi wako anahitaji msaada wako, bila wewe kuwepo haiwezekani, basi wewe una haki ya kusubiri, kama alivyokuwa Uwais wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kila mwaka anajiandaa kwenda hija, lakini ana mama yake mtu mzima sana, anashindwa kumwacha, anaishia kusindikiza msafara unaokwenda hija, anarudi nyumbani. Huyu bwana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, siku yoyote mkimdiriki Uwais mwambieni akuombeeni dua. Siku yoyote mkimdiriki Uwais mwambieni akuombeeni dua.
Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu anamtendea wema mama yake, anawatendea wema wazazi wake. Uwais amekuja kuonekana wakati wa Saidina Umar radhiyallahu anhu. Saidina Umar anakwenda katika msafara wa Yemen, anauliza kila kundi, aminkum Uwais, hivi Uwais yuko pamoja na nyinyi? Mpaka akampata Uwais kwa dalili alizopewa na Mtume kwamba huyu bwana ana mabaka kwenye mikono ya ugonjwa ule wa baraka, huyu jamaa dua yake hairudi. Sikiliza Mtume maneno yake haya. Alipofika kwa Uwais akamwambia, idu lana, tuombee dua, tuombee dua. Kwa sababu gani? Huyu bwana hata kama ingelitokea amekufa, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake angempa hija. Lakini je, sisi tuna nyudhuru za namna hiyo? Tunaweza kweli tukasema ya Allah, mimi nilikuwa na kadha na kadha na kadha, sikuweza kupata nafasi? Ndugu zangu, katika vitu ambavyo huwezi kuvifanya duniani na akhera ni kumdanganya Mwenyezi Mungu. Hili jambo haliwezekani, na ndiyo maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu sana na huyu mtu kama mshipa wake wa shingo. Na Mwenyezi Mungu akasema, bali insanu ala nafsihi basira, kila nafsi ni yenye kujua mambo yake vizuri, walau alqa maadhira, japo itatoa udhuru. Ndugu zangu, aya inayofuata mwisho, Mwenyezi Mungu anasema faliyakulu minha, katika vile vinyama vitakapochinjwa mule kutokana na wale wanyama, wa at'imu, na mlisheni, alba'sa'il faqir, yule mwenye shida, mwenye matatizo, fakiri, ale nyama hiyo. Bimaana mimi, wewe na mwingine ambaye Mungu kampa uwezo kidogo, atoe sadaka ya kichinjo. Tazama maal asafi shadid, jinsi hali ilivyo sasa. Hali ilivyo sasa, tumesha isahau hii sunna ya kuchinja na kugawa sadaka. Matokeo yake Mwenyezi Mungu kaleta watu kutoka Uturuki kuja kutulishia maskini wetu hapa Shinyanga, sehemu ambayo nyama ya ng'ombe si tatizo, si tatizo. Lakini kwa kutokuelewa kwetu tunafikiri labda wale Waturuki kule sawa wana uwezo mkubwa sana kuliko sisi. Hapana, si kweli, si kweli. Ukienda pale machinjioni wakati wanachinja, utajua nini kinachoendelea. Ng'ombe mmoja yanaweza yakatajwa majina matano mpaka saba, watu watano mpaka saba wamechanga kununua ng'ombe mmoja ili achinjwe, Waislamu wale. Ndio manake leo. Je, sisi tunashindwa kama Waislamu kujikusanya watu watatu, wanne, watano, mkanunua ng'ombe mmoja akachinjwa ikatolewa sadaka? Tunasubiri mpaka Waturuki waje watuletee? Tazama, tazama ndugu zangu Waislamu, ndiyo maana unapata maisha yetu yanakuwa magumu, kwa sababu kichinjo kama hiki ukikisoma ni kafara ya mambo yako chungu mzima. Lakini sisi tumewaachia Waturuki thawabu hizo, hatutaki kugombana nao, hatutaki kuzigombea hizi thawabu, tunawaachia, tumewasabilia zote. Bado jambo la kusikitisha, Unaweza ukakuta hata huyo maskini fakiri mwenye dhiki ya maisha anakosa hata nafasi ya kusogea pale nyama zinapowekwa. Lengo ni nini la Mwenyezi Mungu? Lengo ni nini? Lengo huyu maskini, huyu ambaye anaishi maisha ya dhiki, huyu ambaye hana chakula, huyu ambaye hajiwezi kwa lolote, afurahi na yeye katika siku hiyo, apate na yeye chakula kizuri ale. Sasa wewe mwenye nguvu unaenda kumkalia mbele yake kwenye foleni, unachukua wewe badala yake. Baraka itatoka wapi? Neema zitashuka kutoka wapi? Na ndio maana tutawaona wenzetu wanaendelea kimaisha, wenzetu wanaondoshewa matatizo, wenzetu wanaondoshewa maradhi, wenzetu wanafanyiwa kila aina, alafu sisi tutabaki kuwasifia kwa sababu wamechukua mtaji wetu wakautumia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtaji wa kwetu sisi watu wa Shinyanga. Hawawezi kukosekana watu ambao wanaweza wakanunua angalau kila msikiti usikapatikana ng'ombe 10. Haiwezekani, ikashindikana. Lakini huo huo msikiti unasubiri ng'ombe 10 za watu, alafu watu waanze kugombana, mimi sikupata, mimi hivi, mimi vile. Matokeo yake imamu analaumiwa, kazi yao kula tu hiyo nyama, kumbe mwenyewe naye hakupata. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kaweka hii sunna ya kuchinja ni kwa kila mtu, sio Waturuki, sio wale walioko Maka peke yao. Mimi na wewe ambao tuna uwezo kidogo, basi tuchinje, tuwagawie wenzetu wasiokuwa na uwezo. Ndiyo maana yake. Wewe ndugu zangu, niwaambieni, kwa nini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zinashuka baraka kwa wingi? Kwa nini? Kwa sababu maskini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa dili. Labda nitumie lugha hiyo mtanielewa. Maskini wakati wa Mtume alikuwa dili, anatafutwa kama almasi ili watu wachume thawabu. Leo tajiri anamuogopa maskini, leo tajiri anamkimbia maskini. Baraka na neema zitatoka wapi? Wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakipeana kwa siri. Mtu anamwangalia tu kwenye safu mwenzie, anamuona huyu hali yake hapana, leo hayuko sawa, anampa kwa siri. Na yeye aliyepewa ni mcha Mungu, anajua mimi chakula leo ninacho, lakini huyu hapa hapana. Inazunguka sadaka mpaka inarudi kwa aliyeitoa. Aliyeitoa anaweka mfukoni na thawabu anazo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba akimfuata sahaba mwenzie kwa shida, kabla hajamsaidia shida yake, kwanza anamuomba radhi kwamba bana, nimekuja leo hali yangu sio nzuri. Kwanza aliyeombwa anataka radhi, shekhe, ndugu yangu, na kuomba unisamehe, nilipaswa nikuone kabla hujaniambia aibu yako. Leo sisi mtu anaweza akatoa shilingi 5,000 akakupa akatangaza mtaa mzima, yule hamna kitu, yule sisi ndo tunamweka mjini hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zenye ikhlasi katika mambo yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuitamani hija kabla ya kufa kwetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo yetu, atusamehe makosa yetu. Kama tulikosea huko nyuma tukafanya uvivu, basi Mungu atupe nafasi nyingine ili insha Allah twende kabla ya kufa kwetu tukadhuru nyumba yetu, nyumba yake tukufu insha Allah, na tukatembelee kaburi la mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa da'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imam al-anbiya wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Wa ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehema ziende kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena kumcha Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba sayasaluna la tusaluna yawmaidhin anin naim, mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema mlizopewa. La tusaluna yawmaidhin anin naim, neema ulizopewa usifikiri umepewa Mungu kazisahau, kimoja baada ya kingine, kidogo na kikubwa, utaulizwa juu ya neema hizo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika nyumba yake usiku wa manane, na hakuna kilichomtoa ndani ya nyumba yake isipokuwa njaa. Njaa imemzidi Rasulullah, ikabidi atoke aende akatafute nyumba ambayo itampa chakula ale. Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko njiani, anatembea mtaani, faidha bihi yara Abubakar, anamuona Abubakar na yeye njiani anatoka, anamuuliza ya Abubakar, nini wewe kimekutoa usiku wa manane wote? Anasema wallahi ya Rasulullah, ma akhrajani illa al-ju'. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wallahi hakuna kilichonitoa isipokuwa ni njaa. Njaa imenifanya nitoke. Hawa ni watukufu katika watukufu. Abu Bakar, nani Abu Bakar? Alikuwa ni tajiri katika matajiri wa Makka kabla ya hijra. Haya, wameshikana mkono, wanakwenda Mtume na Abu Bakar, wanakutana na Umar ibn al-Khattab. Swali la Mtume vile vile anamuuliza, ya Umar, ma akhrajaka, ma alladhi akhrajaka? Jibu linakuwa lile lile, wallahi ya Rasulullah, ma akhrajani illa al-ju', sikutoka isipokuwa njaa imenifanya nitoke. Fikiri mtu yuko nyumbani kwake, njaa imemkaba mpaka nyumba yake mwenyewe inamchina, wala haiwezekani, na ni usiku wa manane. Ule moyo wa kusema nivumilie mpaka asubuhi umeshindikana. Hawa ni watu watukufu ambao leo tukiwataja tunawalazima, tutakapomtaja Mtume lazima tumswalie, na usipofanya hivyo wewe bakhili. Na tunapowataja masahaba lazima tuseme radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi nao kwa haya waliopambana nayo, sio kwa sifa ya majina yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagonga katika nyumba miongoni mwa nyumba za Maansari. Anatoka mwenye nyumba anasema, ahlan bi rasulillah, ahlan bi Abi Bakr, marhaban bi Umar. Anawakaribisha, wamekaa. Fajaa bilmai albarid, mai albarid fawadaha amama rasulillah, akaweka maji ya baridi, kayaleta maji ya baridi kayaweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaja huyu bwana na mnyama kamchinja, kasimama kumtengeneza mpaka kamaliza, kaweka mbele ya watukufu hawa, wakala mpaka wakashiba. Nini kimetokea? Baada ya kula na kushiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia yale maji ya baridi, anaangalia ashati almadhbuha, kile kinyama kilichochinjwa, anatizama, anamwangalia Umar na Abu Bakar, anasema wallahi Latusalunna yawma idhin anin na'im. Hawa watu waliotoka majumbani kwao hawakuwatoa zaidi ya njaa, lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kushiba kwao na kunywa kwao maji ya baridi, anawaambia wallahi, mtaulizwa kwa neema hizi. Hawayaoni maneno haya ya Mtume wale wenye neema, waliopewa neema, wale matajiri ambao hawana hata muda wa kusikia mafakiri wana hali gani, hawasikii maneno ya Mtume, bali kuna watu wanaandaliwa kwenye ile maida, ile meza ya chakula, wanaandaliwa sinia linabebwa na watu wanane. Juu ya sinia kuna mbuzi kama watano, lakini hawa wanajua maumivu ya tumbo la fakiri ambaye linaumia kwa njaa. Ndio maana leo tupo hapa tulipo, ndio maana leo tunainua mikono, dua hazijibiwi. Itajibiwaje dua wakati wewe unamwaga chakula, unafanya israfu, halafu nyumba ya saba ya nane kuna mtu analala siku mbili hajala? Wewe humuoni na hutaki kumuona wala huna nafasi, lakini Mwenyezi Mungu jicho lake linamuona yule mnyonge, linayaona mateso alionayo. Matokeo yake wewe unazikosa baraka za Mwenyezi Mungu. Hadhihi wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، يا من هو كل يوم في أمر جديد، اللهم أخرجنا من خلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك نفهم ما نطيق وما لا نطيق. يا شفيق يا رفيق، اشفق بنا وبكل مبتلي ومريض. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وبدنا عند البلاء صابرا، يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.